Kutibu Arosto Sio Kutibu Uraibu. Nimesema nije nizungumzie hii kitu kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba arosto ndio shida peke yake. Arosto ni nini? Arosto ni withdrawal symptoms kwa Kiingereza, ambazo ni dalili ambazo mwili wako unakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unakitumia ambacho kimebadilisha mfumo wa mwili wako ambacho sasa hivi kimekosekana. Sijui unanielewa? Usipotumia madawa ambayo mwili wako imeshayazoea, ndio arosto inapokuja, kwamba mwili wako utakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho ulianza kukitumia ukakizoesha na sasa hivi hakipo. Lakini hiyo sio shida. Yaani hizo dalili sio shida, ni sawasawa na mtu anayeumwa malaria afu ana dalili za kutapika sijui nini sijui nini, ukaenda kumpa dawa za kuacha kutapika lakini hujatibu malaria, huyo mtu bado anaumwa malaria, lakini sijui unanielewa nachojaribu kusema. So kutibu arosto sana sana inamtengenezea mazingira mraibu mwili wake kupona. Arosto inaleta maumivu, inaleta discomfort, sijui unanielewa. Kwa hiyo kutibu hiyo arosto ni kumsaidia mraibu asijisikie maumivu na ile discomfort, ili impe muda wa mwili wake na akili yake kurudi katika ile hali ya kawaida. So mwili wa binadamu una uwezo wa kujiponyesha wenyewe. Kwa mfano tuseme kidonda, umejikata labda bahati mbaya na kisu, right? Ile spirit au sijui dawa ile unayopaka au antibiotics unazotumia haziendi eti ndo kutengeneza ngozi mpya, sijui haziendi eti ndo kuponyesha hicho kidonda. Hapana, sana sana zinakupunguzia wewe irritation au maumivu, na zinatengeneza mazingira ya usafi ili kidonda kisipate infection, sijui unanielewa? Au hizo antibiotics zina prevent infection ili kutengeneza mazingira ya mwili wako kuponyesha hicho kidonda. Sasa tukumbuke kwamba haya madawa tunayoyatumia tumedamage mwili wetu na kichwa chetu kwa muda, yani sio kitu ya siku moja au siku mbili, right? Umesha damage mwili wako kwa muda mrefu, wengine hata miaka 20, miaka 40 wengine. So lazima mwili wako utahitaji muda kupona kutokana na damage ambayo wewe umeifanya kwa mwili wako. Kwa watu ambao wametumia labda kwa miaka 10, wanaweza labda wakachukua muda mfupi kupona kuliko wale ambao wametumia kwa miaka 30 au 40. Sijui unanielewa ninachojaribu kusema. Vitu ambavyo vina affect kichwa, tukumbuke kwamba akili ndio kiungo cha binadamu ambacho yani kinafanya kila kitu. Sijui unanielewa, kuongea, kunyanyua hivi mkono, kusimama hapa nilipo ni akili. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitakachoenda ku affect akili lazima kita affect function ya mwili wako. Siongelei tu nje, huenda hata functions za ndani. Haya madawa yanaenda kubadilisha mfumo wa utendaji kazi wa akili yako na mwili wako. Sasa unakuta labda imeenda imeharibu upande wa akili ambao unakusaidia wewe kufanya maamuzi, au upande wa akili ambao una control wasiwasi, like sijui unanielewa. Badala ya wewe kuwa na wasiwasi unakuwa na hauna wasiwasi kabisa, yani wewe ni jasiri uliopitiliza, hauna wasiwasi hata kidogo, au unakuwa una wasiwasi sana, yani kitu kidogo tu una wasiwasi, au kama imeaffect upande wa ku make decisions, sijui unanielewa, unakuwa unafanya maamuzi ambayo hayaendani, yani hayako sawa. Sitaki kusema ni kilema ulichokitengeneza kwenye kichwa, kwa sababu baada ya muda kinapona, lakini kind of yani damage fulani ambayo umeifanya ambayo itachukua muda pengine hata miaka kupona, sijui unanielewa. Kwa hiyo ukishamsaidia mraibu kuondoa zile dalili za arosto, lazima kuna msaada ziada huyo mraibu apate ili apone kiukamilifu, yani tuseme, sijui unanielewa. So tiba ziada kama kwenda kuwaona psychologist au psychiatrist. Psychologist ni wale ambao wanaongea na wewe, psychiatrist ni wale ambao wanakuandikia na dawa, sijui unanielewa. Lakini pia kuna ma psychologist ambao ni ma psychiatrist wanaongea na wewe na pia wanakuandikia dawa. Inatofautiana, mwingine amesomea vyote, mwingine amesomea tu psychology, hajasomea psychiatry hivyo. Kwa hiyo wote wanaweza wakakusaidia kufika katika afya nzuri zaidi. So yeah, hicho tu ndio nilichokuwa nataka kukisema. Okay, thank you guys. Have a nice day. Bye.